Mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV Agnes John Almasy amefariki dunia ghafla majira ya mchana wakati akipelekwa hospitali ya Amana Ilala jijini Dar es Salaam baada ya kujisikia vibaya alipokuwa nyumbani kwake Buguruni akiwa anajiandaa kwenda kazini. Tupate taarifa zaidi.
Huyo ni Agnes Almasy akiwa katika moja ya majukumu yake ya kikazi ya usomaji wa habari Jumatatu wiki hii hapa ITV, ambapo majira ya saa 6 mchana baba yake mzazi Bwana John Almasy amesema aliugua ghafla akiwa katika maandalizi ya kwenda kazini kutekeleza majukumu yake ya kikazi.
Ni kweli Agnes Almasy hatunaye duniani, amefariki dunia, na kifo kilikuwa cha ghafla, kimetokea ghafla sana kwa sababu watu waliokuwapo, mimi nilikuwa niko kazini, baadaye nikapata taarifa kwamba wakati anajiandaa kuelekea kazini kwake leo kuingia session ya mchana, basi wakati yuko katika maandalizi hayo, ghafla akasikia kichwa kinamuuma na akawa amekosa nguvu, akakaa chini, lakini baadaye ndio hivyo tena Mungu akamchukua. Kwa bahati mbaya wakati analetwa hapa Amana, hospitali ya Amana, daktari alikuja pale lakini akathibitisha tu kwamba amefariki. Kwa hiyo hatujajua chanzo ni kitu gani mpaka sasa.
Kadhalika, mzee Almasy amesema kifo cha mwanae Agnes ni pigo kubwa kwa familia.
Katika familia yangu yeye ni mtoto wa pili kuzaliwa na ameacha mtoto mmoja. Lakini kwa kweli ni mtu ambaye ilikuwa naona kabisa career path yake anakwenda nayo vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi kama wanafamilia ni pigo kubwa sana, na amekuwa ni msaada sana, na pia alikuwa ni mshauri wangu mkubwa, japokuwa mimi ni baba yake, lakini alikuwa ananishauri sana.
Ni pigo kubwa sana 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 kwa upande wa familia, lakini hata sisi wafanyakazi, kwa namna ambavyo Agnes alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wenzetu ambao walikuwa wasikivu, lakini walikuwa wakifanya kazi kwa weledi, na ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu.
Agnes Almasy ambaye ameajiriwa na ITV tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018 kama mwandishi wa habari ambaye pia aliaminiwa na kuongezewa majukumu ya kusoma habari na kutangaza vipindi mbalimbali. Amepata shahada ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma katika chuo kikuu cha Lovely Professional University India mwaka 2017. Kabla ya hapo alisoma chuo cha diplomasia Dar es Salaam na kupata diploma. Masomo ya kidato cha 5 na 6 aliyapata katika shule ya sekondari ya Swila mkoani Mbeya kati ya mwaka 2011 na kidato cha kwanza hadi cha 4 alisoma Visitation Girls Moshi mkoani Kilimanjaro. Na hapa ni moja kati ya sehemu ya majukumu ya Agnes Almasy akitekeleza majukumu ya kusoma habari mwanzoni mwa wiki hii.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu ni Agnes Almasy.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.
Hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.